Atakayepeperusha bendera yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Baada ya mkutano huko Naivasha, viongozi hao wameahidi kutangaza kinara wao hivi karibuni, ingawa taarifa zinadai viongozi hao wanasubiri hatma ya rufaa ya BBI. Willy Njiru na taarifa hiyo.
Kwenye kikao na waandishi wa habari hii leo mjini Naivasha, viongozi wa muungano wa One Kenya Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi wamekariri msimamo wa kuwa watamuunga mkono atakayeteuliwa kuwania kiti cha urais. Muungano huo ukisema kwamba utamtaja atakayepeperusha bendera yake hivi karibuni.
And whoever they will give us, we will back him fully until the end.
The One Kenya Alliance will field a presidential candidate in next year's election.
Hata hivyo, kuna madai kwamba viongozi hawa wanasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa kuhusiana na mswada wa BBI kabla kufikiana lolote. Mahakama ya rufaa itatoa uamuzi huo Ijumaa. Muungano huo hata hivyo ungali unamkaribisha kinara wa ODM Raila Odinga ambaye tayari ametangaza kuwania urais mwaka ujao.
As an alliance that believes in the rule of law, we shall accept and respect the verdict.
Viongozi hawa wamekuwa katika mkutano hapa Naivasha kujadili kuhusu muungano huo.
There are very many members in Jubilee who find expression and find a home and see hope in the dream that One Kenya Alliance is selling.
Swala la kuondolewa ofisini kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na baadhi ya wanachama wa ODM likijitokeza kwa mara nyingine, huku wakikariri kuwa hilo halitafanyika. Subra huvuta heri ni methali ambayo Wakenya wengi watasalia nayo kwa sasa, huku vigogo wa OKA wakisubiri kumteua ni nani atakayekuwa akiwania kiti cha urais mwaka wa 2022. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Asante sana.